Wakati tunasubiri kuona kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu inafikia katika nyakati gani hivi karibuni, siku ya leo pia kesi yake iliweza kuendelea katika Mahakama Kuu pale ambapo kulikuwa na mijadala ya kuomba kuweza kuhoji wale mashahidi wanaodai kwamba yeye ni mtuhumiwa. Lakini kwenye kesi hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu siku ya leo ameonekana kuwa na furaha kubwa ambayo aliweza kuipata, kwani mashahidi hao walionekana kuwashinda. Lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu hadi dakika hii ameweza kufanikiwa kuyabadilisha na hamna mtu yoyote yule ambaye aliweza kuyabadilisha. Lakini sasa kabla sijakupeleka kwenye nakala ambayo itakuonyesha kile ambacho mashahidi walichokuwa wakisema na Mheshimiwa Tundu Lissu alichokuwa akikihoji, ni kukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe. Wakati tunasubiri kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu iweze kuanza na kunguruma pia katika siku hii ya leo, tangu kesi ya uhaini ya dhidi Mheshimiwa Tundu Lissu ianze mpaka sasa ameshabadilisha mfumo wa uendeshaji wa mahakama na kulazimisha baadhi ya mambo yabadilike, na mambo yafuatayo ni kama ifuatavyo. Amefanikiwa kurekebisha kiboksi cha mashahidi. Kuanzia sasa vizimba vyote vya mashahidi vitakuwa wazi kwa kiasi cha majaji, lakini kuwaona ni kwa majaji peke yao na sio wale ambao wanakuwa wakisikiliza kesi. Na kazi hiyo ameifanya Mheshimiwa Tundu Lissu hadi kufikia dakika hii, kesi yake ikiwa ikiendelea bado kusikilizwa. Lakini pia jambo la pili aliloweza kulibadilisha ni kupata chakula ni haki ya msingi kwa mahabusu na binadamu yeyote yule, kwani mahabusu kwenye mahakama za Tanzania huwa hawakuwahi kuwa na ruhusa za kupatia chakula cha mchana wakiwemo mahakamani bila kujali wanatoka saa ngapi. Kuanzia leo tutaamini mahabusu na wafungwa watalazimika kupatiwa chakula na magereza mchana wakiwa mahakamani kwa sababu ni haki yao ya msingi na mahakama imetoa maelezo hayo. Lakini jambo la tatu lililoweza kulibadilisha pia ni haki ya mahabusu kutokusikilizwa na askari magereza wanapotembelewa na mawakili wao. Jambo hili amelipinga sana na kulisema mara nyingi. Naamini pia litafanyiwa marekebisho na hadi kesi hii ikiisha basi utaratibu wa askari magereza kusikiliza mazungumzo ya mawakili na wateja wao kuweza kukoma kabisa. Lakini pia kesi za jinai kurushwa live kwenye mitandao ya kijamii pia imeweza kupigwa marufuku na kuweza kuzuiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, ikiwa ni mjadala wake ambao uliomba uweze kufanikiwa kufanyiwa marekebisho, ambapo itakumbukwa kesi hii ikiwa Kisutu wakati kesi yake imepigwa marufuku. Inakumbuka kwamba Komito baada ya wanachama wengi hawa kuwahudhuria mahakamani ililazimisha kuanza kurushwa live. Jambo hilo halikuwahi kufanyika huko nyuma kutokana na historia ya uendeshaji wa mashauri ndani ya taifa letu, lakini kwa mara ya kwanza kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu iliasisi utaratibu huo. Lakini jambo la tano ni kwamba kwa mara ya kwanza kesi ya jinai Mahakama Kuu imetungiwa kanuni kuwa inaweza kusikilizwa na jopo la majaji watatu badala ya jaji mmoja, na kesi ya kwanza kutumia utaratibu huo ni kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Huu ni utaratibu mpya kabisa ambao haukuwahi kutokea. Lakini pia ni matumaini yetu kwamba mpaka kesi hii inaisha tutaona na kujifunza mengi, lakini tutakuwa na mabadiliko mengi katika uendeshaji wa mahakama zetu. Lakini pia tuendelee kufuatilia kesi hii mpaka tuone pale mwisho utakavyokuwepo. Lakini kwenye nakala mbalimbali za wanaharakati mbalimbali waliokuwa wakimsupport Mheshimiwa Tundu Lissu akiwemo dada Maria Sarungi, yeye amesema kwamba leo Tundu Lissu kakipiga kwenye mshono, yani nikiona na tabasamu hivi najua he is having a great time and fun, na hawa mashahidi ni wa mchongo tu. Imagine serikali inamficha shahidi wakisema kwamba maisha yako hatarini, alafu na Mheshimiwa Tundu Lissu anamhoji ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Lissu anahoji kama ifuatavyo: je, umesema kokote kule uliwahi kutishiwa maisha? Lakini shahidi aliyopo kwenye kificho namba P6 anasema hajawahi kutishiwa maisha. Na Lissu akahoji, je, kuna mwanachama wa Chadema yoyote au kiongozi yoyote alishawahi kukudhuru au kukutishia au kukupiga na wewe kwenda kutoa maelezo ya kituo cha polisi? Shahidi huyo akasema ni hapana na hayupo. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Lissu akahoji, je, kuna ndugu yako ametishiwa pia? Shahidi huyo kwenye kiboksi namba P6 alisema hayupo na hata mmoja hakuwahi kunitishia. Lakini section zilizokuwepo leo katika siku ya tarehe 13 leo Ijumaa ilikuwa ni pati mbalimbali, lakini kupitia ukurasa wa mwanadada Hilda Newton ni kupitisha kwenye pati ya 176 ikionyesha mahojiano ya Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mashahidi waliokuwepo. Pati namba 176 ilikuwa ikihusu kama ifuatavyo. Jaji Nduguru akasema, mshtakiwa una maswali ya dodoso. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ninayo mengi sana, lakini Mheshimiwa Lissu akasema na nyie ambao mna watoto mnawapeleka kuwa maaskari polisi, Kwenye kutenda dhambi za kusema uongo, mjue hivyo. Mheshimiwa Lissu pia akasema sasa, Koplo Michael, unakumbuka ulitoa maelezo yako na kuweza kuyatambua ukiyaona? Mheshimiwa Koplo akasema ndiyo, naweza kuyatambua. Akapatiwa maelezo yake hapa na Koplo Michael akaeleza haya maelezo ni ya tarehe 22 mwezi wa 4, nimeyatambua yana sahihi kwangu. Mheshimiwa Lissu akasema naomba nikusomee maelezo na pia nitakuonyesha maeneo ninayotaka kuimpeach na baadaye nitamuomba ayapokelewe kama kielelezo. Aanza kumsomea hayo mashtaka, hayo maelezo huyu afande Michael. Mheshimiwa Lissu anasema kwamba je, hayo yote niliyosoma ni maelezo yako? Koplo akasema ndiyo, ni yangu. Kumbuka huyo Koplo ni shahidi katika kesi, ni shahidi mojawapo katika kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Lissu akasema sasa nakusomea maneno yatakayotoka ninayotaka ku contradict ikiwemo kilichotokea tarehe 22 mwezi wa 4. Maneno aliyoyasema wakati unamhoji kuhusu wanataka kufanya uasi dhidi ya chama cha CCM, anamsomea hayo maneno, amefika eneo la 10 kwa sasa. Mheshimiwa Lissu akasema je, uko tayari yapokelewe kuwa ushahidi mahakamani? Koplo Michael akasema maelezo haya niliandika kwa kifupi tu. Mheshimiwa Lissu akasema wewe polisi, jibu swali langu, usilete story za line polisi hapa. Uko tayari yapokelewe? Jibu ni ndio au hapana. Koplo Michael akasema kama jamhuri wataridhia, sina pingamizi. Jaji Nduguru akasema yatakuwa ni D5, yani ushahidi wa utetezi namba 5. Mheshimiwa Lissu akasema naomba apewe D5 na akapatiwa kama ilivyo ada. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba ni askari polisi toka mwaka 2015 kama alivyokuwa amejitambulisha Koplo Michael kwenye maelezo yako. Koplo Michael akasema huo mwaka hakuna kwenye maelezo yangu. Lissu akasema ulijiunga 2012 na 2013 ukafuzu jeshi la polisi. Koplo akasema sikuyaandika hayo. Mheshimiwa Lissu akasema sema kwa sauti we polisi. Koplo akasema nimesema kwa sauti, mbona? Ana kasauti fulani hivi kadogo kadogo, amevaa miwani, macho ni mekundu. Hizo ni wasifu wa hao mmoja wa mashahidi. Mheshimiwa Lissu akasema kuhusu shule ya polisi Tanzania iliyopo Moshi. Koplo Michael akasema hayo hayapo kwenye maelezo yangu. Lissu akasema hivi kwa nini hujibu kiaskari? Nataka ujibu kama askari. Koplo akasema unacheka cheka kama unataka kulia. Mheshimiwa Lissu akasema tarehe 8 mwezi wa 4 2025 ulimpeleka ofisi ya RCO na kuelekeza ufungue faili la uchunguzi. Ulisema ahojiwe na awekwe mahabusu hadi mtakapopata maelezo mengine. Yapo kwenye maelezo? Koplo akasema maneno kuwa awekwe mahabusu hadi yatakapotolewa awekwe mengine sikuandika. Lissu akasema ulisema sharti la mtuhumiwa kuripoti kila Jumatatu. Yapo kwenye maelezo yako? Mheshimiwa Lissu akasema kuhusu kumtafuta P namba 8 na kumhoji maelezo kama ushahidi. Koplo Michael akasema kuna mambo hayapo hapo. Mheshimiwa Lissu akasema hivi ulisema alikuwa anaripoti Jumatatu? Koplo Michael akasema ndiyo. Mheshimiwa Lissu akasema tarehe 22 ilikuwa juma ngapi? Koplo akasema ilikuwa Jumanne, lakini alikuja kuripoti Jumanne kwa sababu. Mheshimiwa Lissu akasema hiyo kwa sababu mpelekee RCO wako kule Kilimanjaro, mimi jibu langu limetosha kuwa ilikuwa ni Jumanne. Mheshimiwa Lissu akasema maelezo ya kuunga mkono kauli ya chama uliandika? Koplo akasema sikuandika, lakini Mheshimiwa Lissu akasema nimekuambia, lakini zako utaweza utamueleza waandishi wa habari baadaye au mapolisi wenzako, sio hapa. Watu walianza kucheka, lakini Mheshimiwa Lissu pia akasema wewe askari, mimi nimefundishwa kukamata waongo. Koplo Michael akasema mimi pia ni mtaalamu mheshimiwa. Lissu akasema wewe sio mtaalamu wa chochote, ndio maana ni koplo wa polisi. Ungekuwa mtaalamu usingekuwa koplo. Kilianguka kicheko kwa watu mbalimbali waliokuwa wakisikiliza shauri hilo. Mheshimiwa Lissu akasema hivi umeeleza sababu ya maelezo yako polisi na ulioyasema mahakamani? Koplo akasema sijaeleza sababu kwa sababu hakuna utofauti. Lissu akasema umesema una mamlaka, unamkamata P8 na kumpeleka kituoni, afu wala sio anakuambia ufungue shauri. Koplo akasema hata sielewi yani. Mheshimiwa Lissu akasema kwa hiyo ulimkamata ukiwa tayari una faili la uchunguzi? Koplo Michael akasema sio kweli, nilifungua baada ya kuwa nimeshamkamata. Lakini Lissu akasema kupanga kufanya vurugu ni kosa. Koplo Michael akasema sahihi. Lakini pati namba 178 ambayo inahusu ushahidi huo utaendelea hivi karibuni. Nikusihi kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe, kwani taarifa hizi kuhusiana na kesi za Mheshimiwa Tundu Lissu utazipata kupitia channel yetu pendwa.